Funga kwa dabi, tunafungua kwa dabi. Ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Habari yako mwanamichezo, mimi naitwa Kaina. Leo tupo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa na leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 9, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na mashabiki wa kandanda Tanzania Bara, na namna gani ambavyo soka limezidi kuchukua nafasi yake. Dabi ya Kariakoo ndio ambayo tunaenda kuitazama leo hapa ndani ya nyasi za Benjamin Mkapa. Wengine wanapaita Lupaso, wengine wanapaita majina yao kadha wa kadha. Ni Young Africa mabingwa dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao unaenda kufungua rasmi Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 25-26. Tunafahamu namna gani ambavyo ladha na heka heka zinakuwa nyingi zaidi pale ambapo dabi ya Kariakoo inapoenda kuchezwa. Leo hapa tutaenda kuona namna gani ambavyo Young Africa wao wanakuja kusema ya kwamba ile historia yao ya kusema wanakuja kuendeleza kumfunga mtani wao wa jadi Simba Sports Club kwa mara ya 6 mfululizo. Tayari amekwisha mfunga mara ya 5 tunakumbuka, lakini Simba yeye namna ambavyo amejipanga, namna ambavyo tumeona sajili na namna ambavyo vile walivyokuja kimabadiliko. Je, watakuwa tayari kuwaruhusu Young Africa kufungwa kwa mara ya 6 mfululizo? Leo ndio tutaona hapa saa 11 kamili ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa, na PMTV tupo hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea. Kelele na heka heka ambazo zinaendelea hapo ukitazama, hao ni mashabiki wa soka, hao ndio mashabiki wa Simba na Young Africa, hao ndio Watanzania ambao wao nakwambia Simba na Yanga ndio baba wa mpira hapa nyumbani Tanzania. Jezi zimetawala kijani, jezi zimetawala nyekundu. Siku chache tu uwanja huu ulitumika kwa ajili ya matamasha makubwa zaidi ya vilabu vikubwa, Simba pamoja na Young Africa. Simba yeye alifanya hapa tamasha lake la siku ya nyama, yani Simba Day, lakini mwananchi ambaye ni Young Africa naye pia alifanya hapa tamasha lake la siku ya mwananchi, Yanga Day. Wote tuliona hapa akiwa na michezo yake rafiki. Mchezo wa mwisho, mchezo wa kirafiki ndio utakuja kutueleza je, nani atatoka bingwa hapa. Hakuna aliyepoteza mchezo. Yanga alitoka na ushindi wa bao 1-0, lakini Simba alitoka na ushindi wa mabao 2-0. Nyota wapya leo tutaenda kuwatazama hapa. Mimi naitwa Kaina, lakini nataka nikwambie kwamba nafasi nzuri ya leo mchezo wa dabi, unao nafasi nzuri ya kutumia kupitia PMBet ambao wao wanakuambia bashiri sasa kupitia njia fupi na rahisi kweli kweli kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya leli kwako ambao unatumia simu ndogo, lakini ambao unatumia smartphone nenda sasa www.pmbet.co.tz. Nipo na Muksini Abu Kimonji nyuma ya kamera, na hakikisha kwamba unapata matukio yote yote yanayoendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kufurahia yale ambayo yanaendelea.